Where my office is. My office is on fourth floor of Uganda House.
Okay, mpaka sasa
Yesterday, after we participated actively in the demonstrations to reject the finance bill, we came back to the office at around 5 p.m.
serikali ya Kenya, Wakenya walichokifanya ni kitu kibaya sana. Wakenya wameenda kuchoma ubalozi wa Uganda, ambapo ubalozi wa Uganda
As we were in the office, the fire alarms started going off.
mbunge wao na kiongozi mkubwa kabisa wa ubalozi wa Uganda alikuwa analizungumzia hili.
Smoke started billowing from down.
Mwanasheria Dastan alikuwa analisemea kuwa Wakenya wameenda kuchoma ubalozi wa Uganda.
We had to be evacuated from fourth floor. We miraculously survived.
Je, Waganda wana shida na Wakenya?
I was with several architects
Hapana. Je, ni kwa nini wameenda kuchoma?
who were defending the Gen Z who were on the streets as with us.
Kwa hiyo anasema kwamba wamekosea, hata kama maandamano hapa yatakao yameisha, lakini itakuja kuibua mjadala mwingine, kwa sababu tayari Wakenya wako wanaishi Uganda na Waganda wanaishi nao vizuri.
But very serious issues arise out of this incident. One, Uganda House is owned by the government of Uganda.
Kwa hiyo katika maandamano yao hawakutakiwa kwenda kuchoma ubalozi wa Uganda ambao uko nchini Kenya.
First floor houses the diplomatic consulate of Uganda.
Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa.
Under international law, this is a building that is supposed to be protected like any embassy worldwide.
Nadhani unaweza ukamsikia we mwenyewe kabisa uzuri wa kutosha hapa.
Why did the security apparatus decide not to provide security to the Ugandan embassy? How did that security lapse come into play? Is Uganda at war with the Kenya so that the Ugandan embassy can be attacked, can be burned? All the buildings that were burned belonged to either Kenyan government, the CDF, or members of parliament, or the county government. This is the only diplomatic embassy that was burned, that was razed down.
Na haya ndiyo mabaki ya vitu ambavyo wameweza kuchoma mpaka sasa, kama unavyoona mabati hayo pamoja na supermarket wameweza kuchoma na kuharibu mpaka kwa sasa kama unavyoona hapo.